Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali ili kuhakikisha kuwa tatizo linatokana na kebo ya HDMI. Hakikisha umejaribu kebo hiyo kwenye kifaa kingine kama vile TV au monitor ili kuthibitisha kuwa inafanya kazi ipasavyo. Pia, jaribu kutumia kebo nyingine na PS5 yako ili kuangalia kama tatizo bado lipo. Tafuta vifaa vyote vinavyohitajika. Utahitaji kebo mpya ya HDMI, screwdriver ikiwa unahitaji kufungua sehemu, na pango au eneo safi la kufanya kazi. Zima PS5 yako kabla ya kufanya mabadiliko yoyote. Zima PS5 yako kabisa na uondoe kutoka kwenye umeme. Hii ni kwa ajili ya usalama wako na kulinda kifaa chako. Ondoa kebo ya HDMI ya kale, fungua sehemu ya nyuma ya PS5 kwa kutumia screwdriver. Kisha tafuta kebo ya HDMI iliyounganishwa na uondoe kwa kuifuatisha kwa upole ili isiharibike. Sanitiza eneo la kuunganisha. Kabla ya kuunganisha kebo mpya, hakikisha eneo la kuunganisha liko safi na halina vumbi au uchafu. Hii itasaidia kuboresha muunganisho wa kebo. Unganisha kebo mpya ya HDMI. Chukua kebo mpya ya HDMI na uifungie kwenye eneo lililokuwa na kebo ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na imeshikiliwa kwa nguvu. Funga sehemu ya PS5. Baada ya kuunganisha kebo, weka sehemu ya nyuma ya PS5 mahali pake na uifunge kwa screwdriver. Washa PS5 yako, unganisha PS5 yako kwenye umeme na uanzishe. Hakikisha TV yako pia imewashwa na inachukua chanzo sahihi cha HDMI. Angalia matokeo. Ikiwa umeweza kuunganisha vizuri, unapaswa kuona picha na kusikia sauti kupitia TV au monitor yako. Ikiwa tatizo bado lipo, inaweza kuwa ni tatizo la TV au kifaa chako cha PS5. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huna uhakika wa kutekeleza mchakato huu mwenyewe, kuna huduma nyingi za kuchukua nyumbani zinazopatikana ndani ya maeneo mengi. Wataalamu wanaweza kusaidia kubadilisha kebo yako na kuhakikisha kuwa kila kitu kinafanya kazi ipasavyo. Bei kabla ya ukarabati. Kawaida, bei ya kebo ya HDMI mpya inategemea ubora na muundo. Unaweza kupata kebo za bei nafuu kuanzia $10 hadi $30. Ikiwa unahitaji huduma za kitaalamu, gharama zinaweza kuanzia $50 hadi $100 kulingana na huduma zinazotolewa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.